Ni kusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Leo Mungu ametupa neema, tunaenda kujifunza. Leo tuna ndoto tatu zinazoonyesha shughuli za kichawi zimeanza kushambulia maisha yako. Unapoanza kuona ndoto hizi tatu, basi unahitaji kumrudia Mungu, kutubu dhambi zako, kuangalia wapi umeanguka au wapi umekosea na kumrudia Muumba. Kumbuka ndoto zote zinatoka kwa Mungu, na Mungu anakuwa aidha anataka kuonye, anataka kuongoze, anataka kuepushe na jambo, lakini pia anataka kutengeneze wewe ili uweze kuwa ni kiumbe kipya ambacho kitaweza kumpendeza Mungu. Kwa hiyo basi, ndoto ya kwanza, unapoanza kuona uzinzi, ukahaba, umalaya ndotoni, labda unashangaa unaanza kutaka kuzini wewe mwenyewe, ukitaka mtu kuzini naye au akikulazimisha kuzini naye au anazini na wewe, hayo yote ni roho za uharibifu, roho za kichawi zinaanza kushambulia maisha yako. Lakini ndoto ya pili, unaanza kusoma vitabu hatari vya kichawi au vitabu hatari visivyofaa. Ukiona kwenye ulimwengu wa roho unaanza kusoma vitabu, kwa sababu hata wachawi wao wana vitabu kama sisi watu wa Mungu tulivyo na Biblia. Kwa hiyo ukiwa unaona vitabu kwenye ulimwengu wa roho unavyosoma si sahihi, basi jua ni initiation ya uchawi. Tatu ni ndoto unashangaa unaua mtoto wako wa kumzaa au unaua mtu ambaye hamna ubaya wote, ni mtu mwema anayekusaidia, anayekusapoti, au mtoto wako kabisa, ni mtoto hana tatizo, lakini unamuona unamuua kwenye ulimwengu wa roho. Lakini mwisho kabisa ni unapoona lango lako au nyumba yako imeshambuliwa, imevamiwa, wameiba, au kama si kuiba basi unakuta roho za mbwa au mbwa wanaanza kufuatilia na kukung'ata na kukufukuza au na kutaka kudhuru. Ina maana ni mfumo ya kichawi imeanza kushambulia mfumo wa maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.